Ndugu zangu wa eneo hili, katika kituo hiki, kituo kikuu cha mabasi ya Mbeya yaendayo mikoani, tunawataarifu kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itaanza zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wapya ambao wametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea. Pia wale vijana ambao watatimiza miaka 18 ifikapo mwezi Oktoba mwakani, nao waende wakajiandikishe. Zoezi hili litaanza tarehe 6 hadi tarehe 12 ya mwezi wa 12. Vituo vitakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Kwa hiyo zoezi hili la siku 7, wewe kijana Mtanzania mkazi wa mji huu wa Mbeya, nenda katika kituo tarehe hiyo ikifika, uende ukajiandikishe ili uweze kushiriki katika uchaguzi mkuu unaofuata wa mwaka 2020 ambao utachagua rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia madiwani kwa upande wa Tanzania bara. Kumbuka kuwa vituo vitakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni katika maeneo yote. Maeneo yote maana yake ni kwamba katika ofisi zetu za watendaji wa kata au wa vijiji au wa mtaa, lakini pia katika baadhi ya maeneo ya majengo ya umma, katika shule zetu za msingi au za sekondari, pia katika maeneo ya wazi utakuta hema limewekwa limeandikwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hapo ndipo tutapoandikisha wapiga kura wetu wapya. Kwa hiyo wewe kijana Mtanzania mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea, na wewe ambao utatimiza miaka 18 ifikapo mwezi Oktoba mwakani, basi zoezi hili lisikupite, nenda katika kituo kajiandikishe uweze kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kumbuka, kama huna kadi ya kupiga kura huwezi kushiriki katika uchaguzi, kwa sababu hutakuwa na kadi na hutashiriki katika uchaguzi. Tunaomba Watanzania wote ambao wana sifa ili washiriki katika uchaguzi unaofuata mwaka 2020 waende wakajiandikishe hiyo tarehe 6. Kama unayo kadi yako, hujahama kata, hujahama jimbo, wewe huna sababu ya kusumbuka kwenda kituoni. Lakini pia Tume ya Taifa ya Uchaguzi imezingatia makundi maalum yafuatayo: mama wajawazito, mama wanaonyonyesha, walemavu, wagonjwa na wazee. Wao wakienda katika kituo hawatajipanga foleni, wao watahudumiwa moja kwa moja na kurudi. Kwa hiyo wewe mama mjamzito au mwana mtoto mchanga unanyonyesha au mgonjwa au mzee, mpeleke kituoni. Kama kuna mzee una mgonjwa, ataandikishwa haraka na kurejea nyumbani kuendelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo wala msiogope kwenda vituoni eti kwa sababu labda na mtoto mchanga au kwa sababu labda naumwa. Nenda, utapewa nafasi ya kujiandikisha na kurudi katika shughuli zako za kawaida. Kumbuka sisi kadi zetu unapata siku hiyo na hapo hapo. Ukijiandikisha unapata kadi yako hapo hapo na kurejea nyumbani. Kwa hiyo ndugu zangu wa maeneo haya, naomba taarifa hii wapelekeni pia wale ambao hawapo katika eneo hili, ili wajue kwamba zoezi hili litaanza kuanzia hiyo tarehe 6 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 12. Inawezekana ni miaka 17 leo hii tunakutangazia, lakini unajua ikifika mwakani mwezi Oktoba nitakuwa na miaka 18. Basi wewe pia uende ukajiandikishe.
Nyingine na kitambulisho nacho kile kile au kuna uhitaji wa kingine kitu?
Ndio tunasema hivi, kama umehama kata, umehama jimbo, hata ndani ya kata, ndani ya hapa kwa sasa, kama umehama kata, umehama jimbo, maanake siku hiyo uende kwenye kituo ili upate urekebishe taarifa zako zisomeke hapo ulipo sasa. Kwa hiyo kama umejiandikisha Itigi, sasa hivi uko hapa, basi cha msingi wewe siku ikifika chukua kadi yako hiyo nayo ya Itigi, nenda pale kwenye kituo, watarekebisha taarifa zako zitasomeka hapo ulipo sasa. Kwa sababu ukibaki na kadi yako ya Itigi hutaweza kushiriki kwenye uchaguzi ukiwa hapa. Ndio maana tunasema utapiga kura pale ulipojiandikishia.
Mimi nilikuwa nauliza kwamba tuliojiandikisha upande wa uchaguzi wa wenyekiti, kuna haja ya kwenda kujiandikisha tena?
Ya, mzee anauliza yeye kajiandikisha upande wa mwenyekiti wa serikali za mtaa, si ndio? Je, kuna haja ya kujiandikisha tena? Sisi tunasema hivi, hii ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Inashughulika uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia madiwani kwa upande wa Tanzania bara. Kwa maana hiyo zoezi lile sisi halituhusu. Umenielewa mzee wangu? Sisi tunatoa kadi za kupiga kura ambao utakuwa nayo kadi. Kwa wale waliojiandikisha 2015 watakuwa nayo. Na kama sikosei, zoezi la serikali za mtaa hukupewa kadi yoyote nadhani, hukupewa, uliandika jina tu ukaondoka. Sasa sisi ukienda unapewa kadi ya kupiga kura uchaguzi mwaka 2020 ambao utachagua diwani wa eneo lako, utachagua mbunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Isipokuwa kama kadi yako unayo nzima, Hujahama kata, hujahama jimbo, huna sababu yote ya kwenda kuandikisha tena.
Hivi mimi nimejiandikishia hapa Mbeya. Sasa uchaguzi ukanikuta labda niko Iringa, naweza kuchagua kule?
Ya, mmesikia swali jamani? Yeye kajiandikisha Mbeya, lakini uchaguzi huenda ukamkuta Iringa, anafanyaje? Tunasema mama yangu ni hivi. Hili zoezi kwa kawaida, kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lazima tuboreshe daftari mara mbili, uchaguzi mmoja hadi mwingine. Kwa maana hiyo ni kwamba baada ya zoezi hili nafanya sasa hivi, kutakuwa zoezi nyingine baadaye. Hiyo sasa baadaye, sasa kabla ya uchaguzi utahamisha taarifa zako zisehemeke pale ulipokuwa hapo Iringa. Ila kwa sasa hivi uko hapa jiandikisha, huwezi kujua kama zoezi la kukuta hapo ndo au Iringa. Haya, uliza swali.
Swali hivi nauliza, sema naonyesha kadi vile vile pale kura kutoka awamu ile pale au ile yoyote ile pale naweza kuonyesha.
Tumesema kama unayo kadi yako tayari umejiandikisha mwaka 2015 bado nzima, huna haja ya kusumbuka kwenda kwenye kituo. Endelea kubaki na kadi yako hiyo hiyo, utaitumia kwenye uchaguzi unaofuata. Tunachoandikisha ni wale ambao hawana kadi kabisa na wametimiza umri wa miaka 18.
Hapo sawa, nimekuelewa.
Wewe mkazi wa hapa, kumbuka kuwahi katika kituo. Kama huna kadi, usingoje mpaka siku ya mwisho. Unajua Watanzania tuna tabia ya kungoja siku ya mwisho. Siku ya mwisho ikifika saa 12 tukifunga, utasema huo muda ulikuwa hautoshi. Kumbe muda ungetosha kama ungeutumia vizuri. Kwa hiyo naomba sana tutumie muda huo vizuri katika tarehe tulizoambiwa kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 12. Tumesema tunafungua kuanzia saa 2 hadi saa 12 jioni. Hatutakuwa na siku ya Jumamosi au Jumapili. Tutafanya kazi siku zote mfululizo. Kwa hiyo huna haja ya kungojea eti useme Jumamosi labda hatupo, hapana. Tumesema siku 7 mfululizo kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Kwa hiyo msikose kufika kwenye vituo wale ambao hawana kadi, ili waweze kupata kadi za kushiriki katika uchaguzi mkuu unaofuata mwaka 2020, waweze kumchagua rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia waweze kuchagua madiwani kwa upande wa Tanzania bara.